Yes, bwana, ni wakati mwingine kama kawa niite Esco, lakini pia leo niite Mr. Kitaa Changu, niite Baba Mill. Unajua ni muda mrefu sana sijaingia mtaani, miaka imepita, nikasema leo nije sasa kufanya kitaa changu rasmi kabisa, nije mtaani kuzungumza na watu wangu wa mtaani, unaelewa. Sasa sijakuja peke yangu, nimepewa nguvu na Vodacom. Wakanambia bwana Esco, leo kaanzie Tandale kwa sababu ni muda hujakuja Tandale kuongea na watu. Nikasema pia basi ni kitu kizuri nianzie Tandale kwa sababu Vodacom mtandao super wamenipa nguvu ya mimi kuja hapa. Lakini pia sijakuja mwenyewe, nimekuja na habari njema kwako ambao pengine hautumii mtandao wa Vodacom ukaamua kuingia rasmi, yani namaanisha wale watumiaji wapya wa mtandao huu basi watapata zawadi na maofa kibao. Kwa mfano, ukaamua labda kwenda kununua line ya Vodacom ukatia kwenye simu yako, cha kwanza ambacho utapata kwanza ni majibi, yani unaelewa zile MB, mabando, yani mabando yameshiba, bando zito kweli kweli. Lakini pia ukiacha hapo, tunaona kumekuwa kuna shida, watu wanalia kwamba jamani, kuna tozo, labda nikituma na kutoa pesa makato ni makubwa sana, matozo kibao. So kwako wewe ambaye pengine ni mteja mpya wa mtandao super wa Vodacom, ukituma na kutoa pesa kwa M-Pesa chini ya kiwango cha shilingi 50,000 ya Kitanzania, hakuna tozo, yani hakuna makato. Labda ukatuma 10,000, 20,000, 30, 40, 50 kwenye M-Pesa, yani ukituma na kutoa pesa hakuna tozo, hakuna makato. Lakini pia haitoshi, ukiacha hapo, labda ukasema ununue bando kwa M-Pesa, labda let's say naweka labda 50,000, labda 10,000, labda nanunua bando kwa M-Pesa kwa kiasi cha shilingi 10,000, basi nitarudishiwa 15% ya kile kiwango, yani ile pesa ambayo umetumia kununua bando kwa M-Pesa utarudishiwa 15% ya pesa yako. Sasa unaona kabisa ni kama vile tunapewa ofa ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe hautumii Vodacom sasa hivi, kwa wateja wapya, ofa hizi zisikupite. Chukua laini yako, tia kwenye simu yako, anza kutumia upate majibu ya kutosha, hakuna makato ukituma na kutoa pesa. Lakini pia ukijiunga mabando kwa M-Pesa unarudishiwa 15% ya kiwango chako. Kwa hiyo usisubirie ofa hii kupite, na kubwa kabisa ni kubaki na mimi. Naingia mtaani vile vile kuzungumza na ndugu zangu wa Tandale kuweza kujua vitu kibao. Hapa ni kitaa changu na baki na sisi. Bwana, nimekuja hapa niko na dada zangu hawa wakazi wa Tandale hapa, napiga nao mastori kidogo. Bibi anatengenezwa, Mambo vipi?
Poa.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Mwajei.
Mwajei, Mwajuma. Juma nani wewe?
Mwajuma Mjenga.
Mwajuma mjini?
Mjenga.
Ah, Mjenga. Naona kidogo hajaweka sawa sikukuu au sio?
Kama kawaida.
Maandalizi haya.
Kama kawa.
Shilingi ngapi kama hizo?
30 hela.
Wengine wanakwenda saluni kuweka nywele sawa, lakini wewe umekuja kwa dada hapo. Ina maana huyu ni bora sana
Yaani huyu ni bora Tandale nzima, yaani Tandale nzima huyu ndo bora. Tandale nzima huyu ndo bora.
Kweli au mpamba tu?
Na kweli uliza.
Eti mambo?
Poa.
Simame kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nei.
Kwa mitaa hii yani kwenye masuala ya kusukasuka nini hakuna kama wewe. Ni kweli au nakupamba?
Kwa kweli kila mtu hivyo yani katika kazi kila mtu ana ufundi wake, ana ubora wake. Yeye amevutiwa na kazi yangu ndio maana.
Kwa hiyo umejipata. Msimu huu wa sikukuu unapata watu wengi sana wa kusuka
Ndio.
Au sio? Kwa hiyo hii 30.
30 tena kawaida sana kwa sababu rafiki yangu.
Kwa hiyo umempunguzia.
Kidogo.
Kalia sana. Kalia sana.
Rafiki yangu huyu, kwa hiyo hivyo sasa.
Sawa, sasa bibi naona unaweka nywele sawa hapo, vipi? Habaya lipo au tunalia tu?
Lipo, lipo.
Maana sikia habaya sio mchezo.
Wala sio poa.
Ulipata ile ni kizaazaa. Mamangu, shikamoo.
Marahaba kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Sawa. Eti mama huku Tandale habaya inapatikana au
Halipatikani, hali ngumu. Hali ngumu.
Oh, Tandale kupata habaya ni kipengele.
Sana kabisa. Huku vijola vya 15,000.
Basi. Kwa hiyo Tandale ni vijora, lakini habaya tunaachia wenyewe.
Vijola tu, habaya tunaachia wenyewe.
Lakini kuna vikoba, kuna michezo si vibati vile, huwezi kujichanga kuchukua abaya.
Sina uwezo huo. Maisha yangu magumu.
Kwa hiyo abaya kipengele.
Mwenye hapo naomba anisuke japo nywele za buku basi.
Kwa hiyo hapo ataka tu buku yako nini akuweke sawa.
Okay, kama atakubali maana leo hali mbaya.
Vipi mama ataka msaada nywele za buku tu hapo.
Ajichange change hapo, yaani aongeze kidogo 2000.
Jamaa buku mbili tu hapo.
Haya, itabidi nikaombe ombe kwa ndugu zangu maana inabidi nikaombe maana na mimi mwenyewe nataka nipendeze leo.
Buku mbili tu una.
Sina. Hali ngumu.
Dadangu wewe umetulia mwenyewe na mwanao hapo, una tabu. Wewe tu nani wewe?
Naitwa Latifa Sultani.
Naona kuna mtoto hapo.
Kuna mtoto wangu
Abaya vipi abaya inahusika au kizaazaa?
kizaazaa.
Nakula vijora vya chui chui tu.
18,000 na mtandio wake.
Kwa hiyo kutandale abaya ni mtihani.
Mtihani sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Huku vijora tu.
Vijola tu. Hali ngumu.
Hali ngumu. Dadangu unaosukwa. Miaka miwili nyuma nilikuja Tandale huku bwana kupiga piga story, nikaambiwa huku Tandale kuna umbea mwingi sana. Kwa hiyo miaka miwili imepita sijakuja huku, nikasema nije leo pia tuongee, uniambie hali ya umbea Tandale kwa sasa ikoje ukilinganisha na miaka miwili iliyopita.
Sasa hivi imezidi.
Mimi nikajua imepungua.
Sasa hivi ndio imezidi. Yaani sasa watu wa kiume ndo wambea, akikaa kijiweni anaongea kwa za kuongelea watu.
Kidogo, mbona jambo jipya? Sisi wanaume si bize na kazi dadangu, muda huo tena kukaa na kupiga umbea tunaotoa wapi?
Ilikuwaga zamani hiyo.
Yaani kwa
Ilikuwaga zamani. Sasa hivi hakuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke kibarazani.
Nataka uniambie hao wanaume wa Tandale, labda unasema labda ndio wambea, waga wanaongea vitu gani, wanakuwa wanamdisi nani sasa?
mara atakutaka yule kavaa hivyo. Huyu sio anatembea na yule. Huyu sio yule sio ana nini, inahusu nini? Fanya yako.
Hayo kwani wanaongea ni ya uongo ya kweli?
Haya uongo. Ya uongo. Na hata kama anafanya na husu nini? Na hata kama anafanya na husu nini? Bado akae afanye ya kwao kaza kujadilia watu. Yaani ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana siku hizi wanawake sio wambea huko.
Kwa wachache. Yaani sasa hivi wanaume ndo wamezidi.
Kwani mama wewe, ngojea kwanza. Wewe kidogo pia labda utakuwa na la kuzungumza. Ili swala unalizungumziaje? Unasema kwamba eti hali ya umbea imezidi sasa hivi, lakini wanaume ndio wambea sana. Ni kweli ama?
Hilo kweli. Sasa sijui ni uchumi wa maisha, wanashindwa kwenda kutafuta, mimi sielewi. Ila wanaume wamezidi umbea. Yaani wanapenda sana kumdiskasi mtu, huyu kafanya hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Yaani hawana ule muda kukaa kutafuta pesa, tukae tuanze tukatafute pesa. Ukikuta kikundi kimekaa ujue basi.
Okay. Wewe ushawahi kupigwa umbea, yaani mtu kukusema mwanaume?
Mimi nishawahi kusemwa.
Walikusemaje?
Wananisema dada yule analinga sijui nini nini. Ukimtaka hataki, anajisikia sana, ana watu wake anaowapa.
Na mwenyewe wala uringi.
Mimi nilinge nini na maisha gani mimi? Baya linanishinda.
Abaya. Kwamba wanasema wewe ukitakwa utaki.
Najisikia, wananiambia najisikia. Kwa hiyo na mimi naringa ninavyoambiwa hivyo. Kwa sababu wamenijua, wamenielewa.
Kwa hiyo ukisema unajisikia vibaya sana wewe.
Mimi najisikia vizuri, wananiongezea siku za kuishi.
Kwa swala la kawaida kwako.
Mimi kwangu naona kawaida, si wanasema wakichoka mimi naendelea.
Dadangu msusi wewe ushawahi kusemwa wewe?
Sana tu. Sana.
Wewe unakusema katika kitu gani labda?
Yaani
Wanakusemaje?
utasikia huyu katoka na huyu, kamtapeli huyu. Huyu kamtapeli huyu, ndio maana sasa hivi iko na huyu. Inawahusu nini? Hata kama ni kweli ila iwahusu.
Okay. Achongea hapa dada yangu hapa anasema kwamba wakimtaka anakataa, wanasema ana watu wao. Kwa hiyo inavyoonekana huko pengine nyinyi mnawakataa sana washikaji.
Kwa sababu hata yani mtu ukimpa leo kesho nakaa kijiweni anaongea. Kwa hiyo yani si mtu yule ukisha yani ukija ukipata ile taarifa basi unakopo una time nao watu wa Tandale.
Kwa hiyo watangaziwa.
Hadi Atakujua hadi kunguru, hadi paka atajua.
Bwana. Ngoja ya kwanza, nyinyi mtakuwa mwasingizie, watusingizia sisi. Eti ili swala lina ukweli kweli?
Lipi hilo?
Kwamba eti huku wanaume wa Mbeya sana Tandale.
Hilo lipo. Lipo.
Ishawahi kutokea kwako?
Kwangu mimi sijui, lakini najua lipo.
Wanasema kwamba huku bwana ukitoka na mwanaume tu basi mpaka kunguru watajua.
Hilo lipo kweli.
Yaani watangazwa wewe kila sehemu.
Yaani lazima mtu atakula anaacha. Atakula anaacha kwanza kuangalia unaenda wapi, au unaweza ukapanda daladala wewe mbele yeye nyuma, gari ikisimama naye anachungulia, unashuka au unaendelea.
Wewe imezidi sasa hivi yani.
Yaani sana tu imezidi.
Sio inawezekana pia ndio maana mabaya hamna eh?
Abaya hamna, ndio sababu watu si wanafuatilia sana, kwa hiyo abaya haipatikani.
Kwa sababu hela hamna. We kama kukicha uko kijiweni unalopoka lopoka, kati mimi nategemea uende ukatafuta unipe hela ya baya. Mimi baya natoa wapi sasa? Wakati we mwanaume unanilu kukicha wewe vijiweni, mimi baya natoa wapi?
Ngoja dadangu wa Chuichui. Umekaa kimya sana wewe. Chuichui. Chuichui wewe unaizungumziaje hii eh? Kwamba watangazwa kila kona.
Matangazo kila kona.
Ushe kutangazwa wewe?
Kweli hilo swala lipo.
Maana kama wasingizia tu kumbe maskini hujatangazwa eh?
Sio kama kusingizia, hilo swala nilipo kabisa. Wanakutangaza kwamba yule demu hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu pale. Au ana tabia moja, mfano leo kakutongoza huyu umemkubali, anakwambia yule pale mi demu wangu mbona? Kwa rafiki yangu umemchukua demu wangu, kwa ndio hivyo wanagombana gombana wenyewe.
Wao pia tokea wanapigana kisa wanawake.
Kisa wanawake.
Eh? Basi mwapendwa.
Sawa sawa, ndio hivyo sasa.
Eh?
Kuna wengine ukimpenda mwanamke kabisa muhudumie. Sasa unajua kumpenda tu, ampenda ampenda.
Kwani ina maana jamaa wahudumii huko?
Ahudumie. Hela anatoa wapi? Ahudumie. Vita kijiweni.
Ya watu. Hela atapata wapi? Kuta kijiweni atapata wapi hela kumhudumia mwanamke? Yaani kama kuna kijiwe kimoja iko kwa majina tunakihifadhi.
Hebu nikae kidogo. Kuhusu kijiwe hicho.
Yaani kwa kijiwe iko hatari. Yaani nakuta naja sana pale tupu kaza kujadilia watu. Ukipita tu umeisha.
Watu wanakunanga kuanzia ukucha mpaka nywele.
Yaani vibaya sana. Usiku hawalali kaza kufuatilia watu. Ukikatiza hivi wapo nyuma, kesho wapo kijiweni.
Mbona kama mtihani huo?
Tayari yani.
Mama ngoja kwanza, dada ngoja kwanza. Kwamba kuna kijiwe sio mchezo.
Hicho kijiwe hatari, mimi mwenyewe nimeshafatwa hapa. Dada tunakuonaga unaendaga sehemu fulani, unaingiaga nyumba fulani. Nimesikia haya maneno. Kuna nyumba fulani unaingia, nani kawaambia, tumesikia. Wapi? Tumesikia na kuendaga endaga huko, na mimi fanya biashara napelekaga chakula kwa wateja.
Kwa kuna waandishi wa habari wa kujitegemea.
Kujitegemea, yani wamejaa. Hapa.
Yaani utembei kwa amani.
Mimi kwa mimi nafsi yangu natembea. Waseme wakiongea sio wakimaliza wanalala.
Kwa hiyo ina maana pia hapa leo watasema wamehojiwa leo wale.
Na kesho tuone kule awasikie. Tunataka wasikie.
Wasikie kabisa.
Umbea Tandale umezidi, wa baba wapunguze umbea, watoto wa kiume wakafanye kazi. Wakafanye kazi, wakafanye kazi.
Tena wengine watu wazima kabisa.
Watu wazima, mtu anakuuliza, dada nakuonaga na fulani yule, vipi mtu wako inahusu? Kwa hiyo mimi siongee na watu, mimi nafanya biashara mantilie. Wateja wangu wengi mabachela. Sasa wewe ukiona nimempekea mtu chakula, dada nimekuona wewe, inahusu. Mwanaume akafanye kazi.
Okay.
Na ndio maana unakuta maisha yao wengi hapa Tandale hapa magumu. Alafu vijana wengi wanakaa nyumba za ulisi, hawatoki maisha kwa sababu umbea, hawana kazi za kufanya. Yani hana muda wa kutafuta maisha, si anakaa nyumba ya ulisi, nyumba ya bure. Utakuta mwingine mpaka hata umeme kuchangia anashindwa.
Umeme 2000.
Kang'ang'ania hapo, kazi yake umbea tu, umbea. Unaona hawataki kufanya kazi. Yaani kuna kijiwe hapa tunakihifadhi rohoni, hicho kijiwe hatari.
Kijiwe nongwa hicho kinaitwa. Haki ya Mungu. Hatari.
Eti ndugu yangu, inakuwaje bwana? Ndio tuongee basi kidogo bwana eh? Eh?
Ongea nini ndugu yangu, wakati dadangu kashakwambia.
Kashamaliza.
Ndio vijiwe vyenyewe hivyo.
Inakuwaje bwana?
Ah, kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Baridi.
Mambo yanaenda mzee.
Baridi.
Mtoto nani wewe?
Fresh inaitwa Doto Hamisi.
Doto. Bwana sikukuu yaja hii, ushamchukulia shemeji abaya.
Da, mimi nimemchukulia mwanangu bwana, mimi sina mke bwana.
Ah. Maana wanasema huko wadada hawana abaya, maabaya yale hawana.
Oh, mabaya hawana, si unawaona kama walivyo.
Mavijora tu hao.
Hao vijola kama kawaida, kama wanaitwa vijola ngozi. Unajua maana vijola ngozi?
Kwamba inakuwaje?
Kijola ngozi? Upo wapi ndugu yangu? Yaani kijola ngozi, yani maana yake ni kijola kama unavyoona kimeanikwa yani kwenye kamba. Ndio hivyo yani mwanangu.
Akivuliwi.
Akivuliwi.
Au sio? Sasa wajua alikuwa anaongea nao kidogo hapa. Wanaambia kwamba ni huku bwana sisi wanaume wambea kweli kweli kuliko wanawake. Ndugu yangu, ya kweli hayo au wanatuua tu wadada?
Bwana ujue ukiangalia sana ujue. Hata kwa Dar es Salaam yetu sisi unavyoiona hii. Siku hizi Mbeya ujue sio mwanamke peke yake. Hata wanaume wa Mbeya. Alafu unaweza kukuta sasa hivi wanaume, sasa hivi unaweza kukuta wanaume sasa hivi ndo wamezidi. Kuliko mwanamke yani. Yaani sasa hivi unakuta mpaka wanawake wanatuzidi yani.
Hapo nakuelewa. Huo unakuwa ni mtihani.
Mwanangu yani. Unakuwa ni mtihani.
Kama tokea sisi tunakuwa mbea tena kuliko wanawake.
Mbeya na kwa miausho.
Tunaishije sasa?
Da.
Eh?
Yaani hapo unatakiwa mwanangu unachofanyika hapo ujue nini? Ukijiona wewe nunda. Yaani maana nunda maana yake mwanaume unajua. Unatakiwa ukaze roho. Unakuwa unafanya mambo yako yani.
Kweli.
Haujui ukifanya mambo yako ujue mwanamke ndo anataka mwenyewe yani.
Na kweli.
Na akitaka mwenyewe ujue maana yake akija kwako wewe ujue anataka hela, anataka mambo fulani anaondoka.
Kweli. Kweli, kweli.
Lakini akija kwako wewe mkiwa mnapiga story, alafu usiweza kusema bwana yule dada fulani bwana mume wake bwana ana lolote, simuona sikukuu hii hajamnunulia hata nguo.
Ila kweli.
Basi ujue hapo ujue tayari ujue yani mwanaume unaingizwa katika mazingira hayo.
Bwana Doto bwana anatuambia pia kidogo kwamba sisi bwana upande wa kiume kidogo pande hizi tumekuwa tunaongea sana. Sasa tumeongea kuhusu maisha bwana, maisha magumu nini. Unajua pia sasa hivi, ugumu pia upo katika masuala ya mitandao haya. Bando gumu kweli kweli, si ndio? Bando gharama eh? Dadangu, bando gharama ujue. Simu? Ah, so unajua kuna kutia vocha nini, umeona kujiunga madakika.
Hapa kwenyewe sina vocha.
Una vocha.
Yaani naomba tu ukiondoka uniachie na ya vocha.
Nakuachia hapo. Sasa iko hivi, mimi nimeja niwape kidogo kitu niwarahisishie kazi, au sio? Niwape nini? Maisha yawe rahisi. Kwa sababu maisha si magumu. Maisha si rahisi. Na hatuna nini bando. Mimi juzi bwana nilikuwa naongea na ndugu yangu. Akanambia bwana, ukiamua sasa kutumia Voda, mtandao wa Voda, unapata ofa kibao. Umeelewa eh? Yaani kwamba kama ni GB za bure, yale ma GB yale. Lakini pia ni kwamba ukituma, kuna matozo, kuna hizi tozo hizi. Ukituma hela na kutoa hela kwa M-Pesa hakuna tozo. Yaani bure. Umeona, kwa kiwango cha chini ya shilingi ngapi? 50,000. Kwa kama hela labda umeweka shilingi 10,000 ukamtumia labda shemeji au nani hela au katu bure. Ukitoa pia bure. Lakini pia ukijiunga labda ukichukua simu yako hiyo ukajiunga M-Pesa, kwa M-Pesa unarudishiwa hela yako. 15% hela yako narudi. Kwa umeweka labda buku ukajiunga M-Pesa, ile buku yako ile 15% warudishiwa. Hata kuna ugumu hapo.
Hakuna. Hakuna.
Kama una vole.
Hiyo buku wenyewe nayo sasa.
Sasa ni kwamba yeye ndio nakwambia kwamba ndio hivyo, kama ukijiunga na Voda mambo yanakuwa rahisi.
Tumie Voda.
Mimi mwenyewe binafsi juzi kwa maisha magumu nikamwambia bwana sikiliza, kama una mtandao mwingine acha. Chukua nini?
Voda.
Chukua Voda.
Sasa
Ili uwe busy na mambo yako. Sababu mabando ni gharama. Sijui matozo anakatwa sana. Kwa hiyo akaona kwamba turahisishie kazi iwe rahisi yani. Umeona vitu vitakuwa simple yani. Kama kumsukuma mlevi.
Voda watatumia mji mzima. Mwingine hapendi Voda, sasa inakuwaje?
Sasa huko sio rahisi yani, ni kwamba kwa sababu kuna urahisi wa maisha, hakuna matozo, ukatwi, Ukitoa pesa na kwa M-Pesa ukiweka unarudishiwa 15% hela yako. Sasa huo ni simple.
Ah, tutajaribu.
Au sio dango msusi? Hiyo inakuwa ni simple kabisa. Mambo yani ana yani masuala ya ombe ombe achana nayo.
Kwenda mbele.
Tunakaa kwa hiyo busy, tunakaa busy na Vodacom.
Kama
Sasa bwana, ndugu zangu hawa wameniambia ukiangalia miaka miwili iliyopita mpaka sasa hali ya umbea haijapungua, ndio kama imezidi, na kuzidi kwake ni kwamba sisi wanaume ndio tunaongoza hilo jahazi. Si ndio dadangu?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tuache.
Acheni.
Mwache. Sio vizuri.
Tafuteni hela sasa hivi.
Tafuteni hela, fanyeni maisha.
Kazibuni hata mitaro, kazi kazi, usichague kazi.
No.
Eti jamani, kazi kazi.
No. Kazi umbea sasa kufuatilia mapenzi ya watu, watoto wa kiume. Fanyeni ya kwenu nyinyi, nani kawafuatilia? Fanyeni ya kwenu.
Une okay.
Fanyeni kazi, muoe muone wanawake zenu, mjenge familia zenu. Sio kazi umbea, kazi kijiweni tu kukaa kujadilia watu.
Anakuuliza mbona hujaolewa?
Achana naye huyo, huyo ndo mnafiki mwenyewe huyo.
Ngoja, kwani wewe muda mwingi unaotumia kwenye simu au unaotumia wapi?
Mimi muda mwingi nasaka pesa.
Labda mtandao gani unaotumia sana kutumia, labda ni Instagram au wapi? Au Facebook?
Mimi natumia sana Airtel. Airtel.
Mtandao unaotumia sana.
Na mtandao unatumia sana.
Yaani namaanisha labda ni Facebook au Instagram au wapi ama TikTok.
TikTok babu we. Tok.
Kwa hiyo bando linaenda kweli kweli.
Lakini una enjoy. Umbea kama wote, udaku, maajabu kama yote.
Yako TikTok. Sasa wewe wa TikTok wewe ndo mwenzangu wewe. Kwa hiyo sana TikTok.
Ndio.
Lakini kule bando ni mtihani.
La 500 dakika ngapi zishaisha.
Shaisha. Haikuumizi hiyo?
Na sana enjoy, uzuri na enjoy, afu sitaki kukaa nje kusikiliza umbea. Kwanza nikisikiliza ya watu yananikera, kwa hiyo inanilazimu tu, bora hata ni hivyo.
Mimi juzi bwana nimeweka buku TikTok. Kama upepo imekatwa.
Sasa una enjoy.
Sawa, lakini nikaambiwa bwana sikiliza wewe bidi uangalie namna pengine ubadilishe mtandao. Mimi nikaama tu kaenda Voda nikasema basi siwe kesi. Huko wengine sipawezi. Kwa hiyo umbea napata huko huko pia.
Wapi huko?
TikTok.
Kwa hiyo umehama TikTok au?
Yaani nimehama kwenye mtandao mwingine nikahamia Voda kwa sababu sio na nini mabando ya bure bure kibao.
Okay. Oh, nimekuelewa,
Maofa kama yote. Kwa hiyo ili maisha yawe rahisi basi tunahamia tu mtandao super. Jamani, mimi niwaache muendelee na shughuli, lakini mama ujumbe wako ujumbe umefika.
Ah, sawa.
Ujumbe umefanyaje?
Umefika.
Wameupata.
Wameupata na waupate zaidi na zaidi, waache.
Ni kama
Watafute kazi. Watafute kazi, acha kae vijiweni, usiku hawalali, kazi ya kufuatilia ya watu, ikaingia nyumba.
Waache kukaa usiku. Njoo. Njoo hapa saa 2. Njoo hapa saa 2 ndio utajua kwamba tunaongopa au ni ukweli. Njoo hapa saa 2. Ehe.
wapo wa kutosha.
Hapa mimi naitwa Mama Stanford.
Kwa nije saa 2 hapa.
Saa 2 saa 3 njoo.
Basi inabidi mimi niende mbele pia nikaulize na wengine nipate uhakika. Nilikuwa mnawasingizia.
Ah, safari njema.
Tarudi hapa, ngoja nisogee kwa jirani hapa.
Si tupo kijiweni.
Nipate uhakika. Issue ni uhakika.
Ukiongea huko dada zangu utaacha wazi hapo.
Au sio?
Unajua msema kweli unajua siku zote anakuwa mpenzi wa Mungu lakini anaonekana mbaya kwenye jamii.
Au sio?
Ah, au sio? Wale madada ndio wamekwambia vile. Ah, wale wenyewe ana mpango wa nini hivi na hivi na hivi.
Inabidi uende kimya kimya kama unakimbiza mwizi hivi. Sasa mimi naingia nyumba mtaa wa pili nikapata uhakika hili jambo. Alafu nitarudi hapa. Dadangu Msusi, big up.